Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo Ijumaa ya tarehe 24 mwezi huu hapa wa tano. Na mchana huu mpenzi mtazamaji, tuanzie kule nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Marekani Joe Biden alimkaribisha rasmi rais wa Kenya William Ruto katika ikulu ya Marekani siku ya jana na kuahidi ushirikiano mpya kwa kiongozi wa mojawapo ya nchi zenye demokrasia imara zaidi barani Afrika. Ziara ya Ruto ndiyo ya kwanza ya kiserikali kufanywa na rais wa Afrika katika ikulu ya White House tangu 2008 na inaashiria umuhimu wa bara hilo ambalo la watu bilioni 1 na lina uhusiano wa karibu kabisa wa kibiashara na China, lakini likiwa nyuma ya vita vya Ukraine pamoja na Gaza kwenye ajenda ya Washington. Siku ya Alhamisi jioni jana, Ruto alikuwa ni mgeni rasmi katika dhifa ya chakula cha jioni iliyovutia wageni mbalimbali kuanzia mwimbaji na mtunzi wa nyimbo Donny McClurkin hadi kamishna wa NFL Robert Goebbels, wakurugenzi wakuu wa Walmart pamoja na Pfizer pamoja na rais wa zamani Bill Clinton, rais wa zamani Barack Obama ambaye babake alikuwa ni Mkenya. Anakuambia alijitokeza kwa muda mfupi kabla ya chakula. Tunaweza kutenganishwa na umbali, lakini anasema kwamba tumeunganishwa na maadili sawa na demokrasia, Biden alisema wakati akimsalimia Ruto kwenye bustani ya Ikulu. Biden alikumbusha kuhusu ziara zake mwenyewe nchini Kenya akiwa kijana. Alipongeza uhusiano wa kidiplomasia wa miaka 60 kati ya nchi hizo mbili baada ya uhuru wa Kenya. Ziara yangu inafanyika wakati ambapo demokrasia inachukuliwa kuwa inarudi nyuma duniani kote, Ruto alisema akiwa amesimama na Biden, makamu wa rais Kamala Harris pamoja na maafisa wengine wa baraza la mawaziri. Hapo awali alikuwa amekutana kwa faragha na Biden katika ofisi ya Oval. Wanasema kwamba tulikubaliana kuhusu fursa muhimu kwa Marekani kurekebisha kwa kiasi kikubwa mkakati wake wa kuimarisha uungwaji mkono wake kwa Afrika, Ruto alisema. Biden alisema kwamba ataiteua Kenya kuwa ni nchi ya kwanza ya Afrika Kusini katika jangwa la Sahara kuwa ni mshirika mkuu asiye wa NATO. Qatar, Israeli na nchi nyingine 16 anakuambia zina shiriki hadhi hiyo. Nairobi pamoja na Washington zinakwambia zinashirikiana katika mapambano dhidi ya ugaidi barani Afrika, utulivu anakuambia nchini Haiti na kuiunga mkono Ukraine. Rais huyo wa Kenya aliwasili nchini Marekani siku ya Jumatatu na kutembelea Atlanta, kisha akafanya mazungumzo na watendaji wa sekta ya kibiashara katika ikulu ya White House siku ya Jumatano. Leo hii Ijumaa atajadili ushirikishwaji wa kidigitali wa Afrika na makamu wa rais Kamala Harris katika hafla inayoandaliwa na chama cha wafanyabiashara wa Marekani. Serikali za Marekani zilizofuata zimesema kwamba zilitaka kuzipa nchi za Afrika njia mbadala na endelevu na mbadala ya kidemokrasia kwa uhusiano na China pamoja na Urusi, lakini Washington imeshinda kuanzisha uhusiano wa kina. Mazingira ya kisiasa ya bara hilo yamebadilika sana katika mwaka uliopita kutokana na misururu ya mapinduzi ya kijeshi, vita pamoja na chaguzi tete ambazo zimezipa China pamoja na Urusi ushawishi mkubwa zaidi. Biden anatumai kuimarisha uhusiano pamoja na Kenya, inaonekana kama ni ngome ya kidemokrasia na inaweza kusaidia kuleta utulivu wa bara hilo na kuendeleza maslahi ya Marekani. Katika taarifa ya pamoja, viongozi hao wawili walisema kwamba watashirikiana kuiunga mkono serikali ya Somalia katika mapambano yake dhidi ya ugaidi na kuzitaka pande zinazozozana nchini Sudani kuruhusu upatikanaji wa misaada ya kibinadamu na kukubaliana kabisa kusitisha mapigano. Katika swala la nishati, wanasema viongozi hao walitangaza uwekezaji mpya unaoungwa mkono na Marekani katika utengenezaji wa nishati ya kijani na afya pamoja na mpango wa kina wa kupunguza mzigo wa madeni makubwa ya Kenya ambayo mengi yake inadaiwa na China. Shirika la ufadhili wa maendeleo ya kimataifa la Marekani limetangaza Milioni 250 za uwekezaji mpya nchini Kenya kupitia shirika la fedha la kimataifa la Marekani pamoja na maendeleo ya kimataifa. Fedha hizo zinajumuisha dola milioni 180 kwa ajili ya mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Siku ya Jumatano, Rais Joe Biden aliwaambia waandishi wa habari kuwa anapanga kuzuru Afrika mwezi Februari baada ya uchaguzi wa urais nchini Marekani, tangazo ambalo linatoa taswira kwa rais kwamba atamshinda mpinzani wake Donald Trump. Biden hapo awali aliahidi kufanya safari ya kwenda Afrika au wakati fulani mnamo mwaka wa 2023. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia ambayo yanaendelea kule nchini Uingereza, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema viongozi wa vyama vya kisiasa wameanza kampeni huko London. Viongozi wa chama cha siasa nchini Uingereza wameingia mitaani siku ya leo katika msukumo wa kusaka kura, wakianza kampeni ya wiki 6 kabla ya uchaguzi wa Julai 4. Wapiga kura wataamua kama baada ya miaka 14 chama cha Congressive cha Waziri Mkuu Rishi Sunak kitabaki madarakani au kitapoteza kiti kwenda kwa chama cha upinzani. Wanasema kwamba tutakomesha machafuko, alisema kiongozi wa chama cha Liberal, mgombea anayeongoza kwa nafasi ya waziri mkuu. Anasema kama wa Congressive watapata miaka mingine 5 watajisikia haki ya kuendelea kuongoza kama walivyo, hakuna kitakachobadilika. Sunak alipanga tarehe ya uchaguzi siku ya Jumatano katika tangazo la televisheni. Watu wengi wakiwemo wabunge wengi wa Congressive wanatarajia Sunak atatangaza kushindwa uchaguzi huo. Waziri mkuu huyo amesema yuko tayari kuchukua hatua za kijasiri. Twende tukaangalie pia haya ambayo yanaendelea kule katika mahakama ya ICJ, ambapo tunaambiwa kwamba mahakama ya kimataifa ya ICJ inatarajiwa kutoa uamuzi juu ya kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini inayotaka kusitishwa kwa mashambulizi ya kijeshi dhidi ya eneo hilo kutokana na tuhuma za mauaji ya halaiki. Mahakama ya kimataifa ya ICJ inatazamiwa hii leo kutoa uamuzi juu ya ombi linaloitaka Israeli kusitisha mashambulizi yake ya kijeshi huko Gaza kwa tuhuma za mauaji ya kimbali. ICJ ambayo maamuzi yake huwa ni kisheria zaidi, lakini yanayokosa mifumo ya utekelezaji wa moja kwa moja, haikuamuru usitishwaji wa mapigano katika uamuzi wake mwezi Januari, lakini ilitaka Israeli kufanya kila linalowezekana ili kuzuia vitendo vya mauaji ya halaiki huko Gaza. Afrika Kusini ambayo iliwasilisha kesi hiyo ikiungwa mkono rasmi na taifa la Misri ambalo ni mpatanishi katika mzozo huu kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamasi, ilisisitiza kuwa operesheni ya Israeli inayoendelea huko Rafah inapaswa kutoa msukumo kwa mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa kuchukua hatua mpya za dharura. Kesi hiyo ambayo kwa mujibu wa Israeli inapaswa kutupiliwa mbali itaongeza shinikizo la kimataifa linalotaka usitishwaji wa mapigano na kuachiliwa kwa mateka baada ya zaidi ya miezi 7 ya kivita. Wakati huo huo, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya ICC Imran Khan anadhamiria kutoa waranti ya kukamatwa kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Gallant pamoja na viongozi watatu wa Hamas ambao wote hao wanakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kivita. Tukio jingine ambalo linachukuliwa kama ni pigo kwa diplomasia ya Israeli ni uamuzi wa nchi tatu za Ulaya ikiwa ni pamoja na Ireland, Hispania pamoja na Norway kutangaza mipango ya kuitambua Palestina kama ni taifa huru. Na mapigano ambayo yanaendelea kule Gaza, tunaambiwa kwamba vikosi vya Israeli vimeendeleza mashambulizi ya anga karibu kwenye maeneo yote katika ukanda wa Gaza, katika eneo la kaskazini mwa Gaza la Jabalia ambako mapigano yamepamba moto katika miezi ya hivi karibuni. Jeshi la Israeli limesema limepata miili ya mateka watatu baada ya operation ya siku wa kuamkia leo hii. Jeshi limesisitiza kuwa mateka hao waliuawa wakati wa uvamizi wa mnamo Oktoba 7. Siku iliyopita maiti nyingine 4 za mateka zimepatikana kwenye vichuguu huko Jabalia. Hagari, msemaji wa jeshi la Israeli, amesema kamwe hawatoacha kupigania uhuru wa mateka walioko Gaza. Tukaangalie pia ambayo yanaendelea kule China ambapo tunaambiwa nchi hiyo inafanya ruteka ya kijeshi kwa mashambulizi ya makombora na kupeleka washambuliaji waliokuwa wamebeba makombora leo hii ikiwa ni katika mazoezi yake ya siku mbili dhidi ya Thailand. Kwa mujibu wa televisheni ya China CCTV, kwenye jaribio hilo wanasema washambuliaji kwa kushirikiana na vikosi vya wanamaji wameonekana wakifanya mashambulio yasiyo halisi. Kadhalika wakaambia washambuliaji hao wameonekana wakipanga safu yao ya kijeshi kwa uelekeo wa safu kadhaa za mashambulizi katika pande ya bahari ya Mashariki. Ruteka hiyo ya kijeshi inafanyika ikiwa ni takriban siku tatu tu baada ya rais mpya wa Taiwani kuanza kazi rasmi. Taiwani imelani vitendo hivyo. China imekuwa ikikichukulia kisiwa cha Taiwani chenye kujitawala chenyewe kidemokrasia kama ni sehemu yake na kumshutumu Rais Lai kama ni mtu wa utengano. Inamkosoa vikali kufuatia hotuba yake ya mwanzo ambayo aliitaka serikali ya Beijing kusitisha vitisho na kwamba pande zote mbili zina uhalali katika bahari katika upande huo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, na matangazo haya tunachambua huko, tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka kule Guinea ambapo tunaambiwa maporomoko ya udongo yameua watu 100 Papua New Guinea. Televisheni ya taifa ya Papua New Guinea imetangaza kuwa zaidi ya watu 100 wanahofiwa kufariki dunia nchini humo kutokana na maporomoko ya udongo. Kwa mujibu wa kituo hicho cha televisheni, maporomoko hayo yametokea mapema katika kijiji cha Kaulapa kwenye mkoa wa Enga ulio umbali wa takriban kilomita 600 kaskazini magharibi mwa mji mkuu. Ingawa maafisa hawajathibitisha idadi kamili ya vifo, shirika la habari la nchini humo limeandika kwenye ukurasa wake wa Facebook kwamba maporomoko hayo yamefunika majumba, mashamba na idadi isiyojulikana ya watu. Kule Afrika Kusini tunaambiwa kwamba utafiti wa maoni unaonyesha chama cha ANC kinachotawala nchini Afrika Kusini kinapoteza uungwaji mkono zikiwa zimebaki wiki tatu tu kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Wanasema kulingana na uchaguzi wa maoni uliofanyika na katika shirika la SRF, chama cha ANC kimeshuka kutoka asilimia 45.9 hadi 40.9 ndani ya wiki moja tu kufuatia maoni ya asilimia 60 ya wapiga kura. Hata hivyo, bado chama hicho ambacho kimekuwa madarakani kwa miongo mitatu kinapigiwa upatu kuibuka kuwa chama kikubwa katika uchaguzi huo Mei 29, lakini kwa mara ya kwanza kinaweza kupoteza viti vingi bungeni. Wiki iliyopita Rais Cyril Ramaphosa alisaini sheria mpya inayolenga kutoa huduma ya afya kwa umma licha ya pingamizi kutoka katika vyama vya upinzani na makundi ya wafanyabiashara. Baadhi ya wachambuzi wanaamini hatua hiyo imechangia kuporomoka kwa uungwaji mkono wa chama. Na hapo ndo tunafikia mwisho matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja, tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.